Akitoa. And that's true. Oh. Niteme E News Big Stories man. Story ya kwanza inatoka kwa Moni kutoka Central Zone, mwana anawakilisha kipande cha Downtown yo. Yeah, amesema kwamba issue ya kujiunga Rooftop ilikuwa ni story tu ambazo zilikuwa mtaani, but kuna kipindi ambacho jamaa alikuwa anataka kujoin, stories zilikuwa ziko kubwa zaidi, kuna makubaliano maybe alikuwa amefikiwa fikiwa, afu ndo kipindi ambacho kila msanii akala kona yake, kwa hiyo mchongo ukawa umeishia hivyo. Ananyosha maelezo zaidi kupitia E News, Moni wa Central Zone yo.
Issue za Rooftop kwenye kusign, mimi sikuwahi kufanya kazi yoyote, hatukuwahi kutoa nyimbo yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba uko interested kufanya kazi, kwa hiyo ndo tumeanza kuangalia, na mimi naangalia mikataba. Umeelewa? Kwa kabla mimi sijasign ikatokea ndo kama hivyo umetokea, labda watu wako separated, yani mambo yanaonekana yamevurugika, umeelewa? Kwa hiyo yeah, kwa sababu nilikuwa sijasign na nilikuwa sijafanya, hamna investment yoyote ishawekwa kwenye muziki wangu mimi, so mimi nimemove na mambo yangu mengine.
Kwa hiyo haupo tena Rooftop.
Ah, sikuwahi kuwepo Rooftop of course. Sijawahi kuwepo Rooftop.
No, ilikuwepo kwamba Moni kasainiwa Rooftop.
Sijawahi kuwepo Rooftop kwa sababu muda ambako rumors zinasambaa nilikuwa mimi bado sijasign mikataba official wala sijatoa nyimbo yoyote. Unajua unaposema kama vile Moni yuko black market, lakini unaona kwamba kabisa nimesema black market leo, kesho kazi imekuja, leo niko kwenye interview my FNL na vitu kama hivyo. Yaani unaona kabisa kweli dogo yupo somewhere. Lakini kusema upo sehemu afu hamna kinachoendelea. Umeelewa? Kwa sababu watu wengi wanaona niko affiliated. Kama kuwepo Rooftop ningekuwepo msimu wa Nikisi ni Chumu kule. Lakini haikuwa hivyo. Kwa Moni kama Moni majengo sokoni, bahati nzuri nimekutana na lebo nyingine ambayo naona imeona potential yangu na naona ina potential kubwa zaidi.
Taongelea hiyo lebo nyingine.
Yeah.
Uliacha kuingia Rooftop baada ya kuona wana matatizo ya kimikataba, ndio maana ukaona usijiingize kwenye hayo matatizo, ama nini kilitokea?
Na ilitokea tu kwamba Tojo yeye amesema hataki wasanii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikawa naona siwezi kuingia katika sehemu ambayo kuna migogoro muda huo. Yaani vitu vilikuwa havijasettle. So mimi nilimwambia Tojo ukishakaa sawa utanicheki tufanye biashara. Umeelewa? Kwa hiyo lakini nimeona alivyokaa sawa ameamua kumove na mishe zake nyingine, na mimi pia nikawa nimeona I don't need that kwa sababu sihitaji kuja affiliated kwenye conflict. You understand? Conflict ambazo kwa namna moja au nyingine nikawa naona yani Rooftop ilikuwa labda na Country, afu Country kajitoa Rooftop, afu eti mimi tena ndo niseme niko Rooftop. Yeah, this work madishi ambayo ningeweza kufanya kwenye muziki wangu. Kwa hiyo lakini mwanzo ulivyokuwa inaonekana kama family kwa sababu vitu vilikuwa vinafanya vinaenda. Mimi vitu vyangu vinaenda. Lunya vitu vyake vinaenda, vitu vya Country vinaenda. Kwa hiyo nilikuwa naona kama inaweza kuwa timu kubwa. Inaweza tuka build something ambayo inaweza tukaenda viral hata Afrika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kwenye picha hiyo. Lakini kwenye picha ya akiwa watu wenyewe affiliated, kwa sababu siku nataka kuongea mambo ya Rooftop leo, kesho yake PetitMan kajitoa akaanzisha entertainment yake nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona. Unaelewa? Kwa hiyo yani leo tunaongea mambo yani noma noma noma, tuko watano, Petit, Tojo, Lunya, Country na mimi. Tumefika Dar, Petit kesho yake kajitoa. Hajaongea chochote kuhusiana na kujitoa safari nzima ya Arusha hadi Dar. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe mtu unajiongeza, unajifunza. Kwa hiyo nimeamua ku stick down thanks to Corona by the way, sio kwamba kwa kusema kwa uzuri, lakini imetupa muda wa kujitafakari na kujifikiria sisi ni kina nani, tunaenda wapi na tunaelekea wapi. Umeelewa? Kwa katika muda ule nikaanza kurekodi my new album, my first album actually, kwa sababu msimu wa nyuma nilivuruga kwa mpango wa kutoa album sababu system ilikuwa haijakaa sawa. Unajikuta unatoa nyimbo, unatoa hit, unatoa hit, lakini hauna mpangilio wa kutoa album. Kwa hiyo ikabidi ni record album mpya.